Hususan ndani ya wilaya yetu pia bado kuna upungufu wa wauguzi wanahitajika. Basi ikikupendeza tuone namna gani ya kumbana mkurugenzi, kipaumbele wapewe wa vijana wetu. Mkurugenzi amesema hapa kuhitimu haitoshi. First appointment sasa hivi inaenda na interview kubwa ambayo haijawahi kutokea. Utafanya nadharia lakini pia utafanya na vitendo. Akibaki nyumbani inawezekana tukapoteza. Kwa hiyo ni vyema tuwape ushirikiano ili waendelee kuwa active, na pale ambapo itahitajika Mungu amefungua milango ya ajira, basi waende wakiwa wako vizuri. Lakini kuna mambo mawili yalisemwa hapa, hususan lile la vifaa vya michezo. Mimi namjua mbunge wangu bingwa, tunaweza tukakaa vizuri na ataniagiza mimi na yeye pamoja, tutaleta vifaa vya michezo
Makofi mengi tafadhali kwa ajili ya jimbo letu la Bagamoyo.
ili mgeni rasmi hatuhitaji uondoke nalo. Yaani ukiondoka na changamoto hii, hapana. Mbunge kanitumia message hapa, kasema kijana wangu hakikisha unapeleka jezi na mipira. Kwa hiyo mimi
Makofi na vigelegele.
niombe uongozi wa serikali ya wanachuo ya sasa, Jumatatu itakuwa sikukuu. Jumatano tukutane ofisi ya kata. Mheshimiwa mbunge ataleta pale na mimi pia tutakachukua nacho tutakusanya kuhakikisha swala la michezo lile tunaliweka vizuri. Si ndivyo wanachuo? Mwaka wa pili mpo? Mwaka wa pili mpo? Mbunge kaniambia mwakani osheni kibei. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hatutorudi tena pale juu ya makalo, hatutorudi juu ya makalo hatutorudi tena juu ya makalo mpaka tutamaliza muda wetu. Mungu awabariki sana. Ni wanasii mkafanye mazuri, lakini kama alivyosema mkurugenzi, hiki ni chuo cha serikali. Wenzenu huko wanalipa zaidi ya milioni 3 kutafuta elimu kwa level yenu nyinyi, lakini Daktari Samia Suluhu amebeba mzigo mkubwa katika kuhakikisha anapunguza, nanyi mnalipa chini ya milioni 1. Na waomba msende kumwangusha Daktari Samia Suluhu Hassan katika maeneo mtakayokwenda, waiza mkiwa Bagamoyo au mkiwa nje ya Bagamoyo, kahakikisheni mnamheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan ili naye apate moyo wa kuwasaidia Watanzania wengine katika kada mbalimbali. Lakini nikuombe pia mkurugenzi, emuona namna ya kutuongezea kada za udahili ili mradi chuo chetu kipate watu wengi zaidi. Ukiangalia running cost ya chuo, ukiangalia namba, tunampa shida sana mkuu wa chuo. Nikuombe muone namna gani mnaweza mkatushushia walau kozi zingine ambazo zinaweza zikasababisha chuo kikaongeza ubora na ukubwa wa idadi kubwa ya wahitimu katika chuo chetu.